Ndugu washiriki, siku ya leo tutapata mafunzo kutoka kwa maafisa wa Tan Trade kuhusiana na eneo la biashara huru la Afrika, kwani tunatambua kwamba eneo hilo ndio eneo kubwa la biashara huria duniani linaloleta pamoja nchi 55 za Umoja wa Afrika. Itakumbukwa kuwa Tanzania ni mwanachama rasmi wa Soko Huru la Afrika toka mwaka 2021 ikiungana na nchi zingine. Ndugu washiriki, lengo la mafunzo haya ni kuwa na mkakati wa kutumia fursa za kimasoko zilizopo katika eneo la Afrika kama nilivyosema kuwa hapo awali. Ndugu washiriki, kupitia mafunzo haya ya kuhamasisha kutumia soko huru la Afrika na fursa zilizopo, tunalenga kupata faida kama zifuatazo: wafanyabiashara kupata uelewa wa kutosha juu ya fursa zinazopatikana katika eneo huru la biashara barani Afrika, kukua kwa namba ya bidhaa zitakazouzwa katika soko hilo kutokea Tanzania kama mwenyekiti alivyosema na maombi yake kwa ujumla. Tutaboresha bidhaa zitakazozalisha ili kukabiliana na ushindani uliopo katika soko huru la Afrika. Ni kupata wanunuzi wa malighafi zilizopo katika mashamba yetu, kwa kuwa kutakuwa na soko la uhakika na la kutosha.
Sisi kama wafanyabiashara tunawakaribisha sana mkoa wa Ruvuma wageni wetu, karibu sana. Tumpongeze mama yetu Samia Suluhu kwa kutoa fursa ambazo za kufanya biashara nchi na nchi. Nadhani nimeangalia humo tunaingia kwenye SADC. Kwa kweli sisi kama wafanyabiashara vile vile tutaomba msaada sana kwa serikali kwa ajili ya kutoa elimu, kwa vile wafanyabiashara wengi kufanya biashara na nchi zingine bado tuna kiwango cha chini sana. Uelewa wake ni wengi hawana uelewa sana. Nadhani serikali bado tutaipigia magoti kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Na sisi tunapenda kushukuru kwa vile leo mnaelezea kwamba kama unafanya biashara nchi nyingine, manake unaweza ukapata unafuu wa kodi.
Lengo kubwa lililotuleta hapa ni kufanya hamasa kwa wafanyabiashara kutumia fursa zilizopo kwenye soko huru la Afrika. Sasa hivi nchi yetu pamoja na nchi zingine za Afrika zimeweka makubaliano kwamba kuongeza wigo wa kufanya biashara kwenye soko la Afrika. Sasa katika nchi ya Afrika ni soko kubwa sana ulimwenguni kwa sababu lina takriban ya watu karibu bilioni 1.3. Sasa watu wakitumia fursa ya soko hili watanufaika kibiashara na kiuchumi kwa sababu soko linakuwa ni huru. Kwa hiyo kutakuwa na uhuru wa watu kufanya biashara katika nchi mbalimbali, lakini pia kutakuwa na ushirikiano wa kibiashara kutoka nchi moja na nchi nyingine, lakini kutoka miongoni mwa wananchi wa nchi hizo ikiwemo Tanzania. Lakini kutokana na kufanya biashara hiyo watu wanapata pia uzoefu wa kibiashara kutoka maeneo mengine, lakini pia tunakuza uchumi na hata fedha za kigeni kutoka nchi zingine. Kwa hiyo wanafanya biashara tumekaa nao, tumewahamasisha, wametoa maoni mbalimbali na kueleza vikwazo mbalimbali wanavyokabiliana nazo. Kwa hiyo tumevichukua ili tukavifanyie kazi na tunaendelea kuhamasisha, lakini kikubwa wamehamasika kufanya biashara hiyo.